Endelea na Nane Nane na PPR, ikiwa hiki ni kipindi cha mwisho kilele cha Nane Nane ambao ni Nane Nane yenyewe. Nimetembelea banda la taasisi inaitwa AMDT. Ukija katika hili banda la taasisi ya AMDT unaweza ukaona baadhi ya shughuli ambazo zimefanywa kuboresha, kuongeza thamani mazao. Kwa mfano hapo unaweza ukaona mafuta mazuri sana ya alizeti yanaonekana yametengenezwa vizuri, well refined. Alafu kuna sehemu unaweza ukaona kuna asali zimekaa vizuri. Unakuta vile vifungushio, kuna unga mpaka unga wa mbaazi hapa. Hapa kuna unga wa maharage lishe na wahusika na waona pale. Alafu upande wa pili wa hili banda linakuambia tu uboreshaji mifumo ya masoko, kuendeleza zao la alizeti, kuinua sekta ya mafuta ya kula. Hapa kuna vipeperushi vingi vingi unaweza ukaviona, na upande huu unaweza ukaona baadhi ya wadau wa hiyo alizeti na mpaka alizeti zenyewe wamezileta, na nyingine mpaka mbegu za alizeti. Kuna ofisa AMDT atajitambulisha kutuambia AMDT nini.
Kwa majina anaitwa Athmani Zuberi, ni Program Manager Results Measurement wa AMDT. Kwa kifupi AMDT ni trust imeanzishwa kwa ubia kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali za Denmark, Sweden, Uswizi pamoja na Ireland mwaka 2014. Na trust inaishi kwa malengo makubwa mawili. Moja ni kunyanyua kipato cha wazalishaji wadogo wadogo, lakini pili ni kutengeneza ajira hususan kwa vijana na wanawake. Katika Nane Nane ya mwaka 2023, AMDT pamoja na wadau wake tumekuja na bidhaa mbalimbali kuonyesha nini tunakifanya katika sekta ya kilimo kwa hapa nchini, lakini tuna zero in kwenye hii Nane Nane. Kwa ufupi tunafanya kazi ya kuboresha mifumo ya masoko, na tunaposema tunaboresha mifumo ya masoko ni tunatengeneza ubia au partnership ambazo zinaleta mabadiliko ya kweli kwenye kilimo. Kwa hiyo tunaanza kuanzia kwenye ule mnyororo mzima wa thamani ya kilimo, sekta ya kilimo, kwa maana kuanzia mbegu tunafanya, kwa mfano tunafanya na TARI ambaye ni breeder, taasisi ya serikali, lakini TARI pia yeye anafanya na kampuni za mbegu ambazo ni za umma, za private. Lakini pia tunafanya moja kwa moja, matokeo yake ndio yale unayaona kwenye meza za chakula majumbani mwetu, kwa maana ya mafuta ya kula, kwa maana ya unga, tunaongeza thamani. Kwa ujumla tunazungumzia mnyororo mzima wa kilimo.
Hawa jamaa wanafanya kazi nzuri sana. Sasa hivi tuwasikie baadhi ya wadau wakizungumza wameleta nini na AMDT imewasaidia nini.
Kwa majina naitwa Mbwando Ali Dimoso, natokea Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI Ilonga Kilosa. Mimi hapa kama mwakilishi wa taasisi nimekuja kuleta teknolojia kubwa kabisa, ni teknolojia ya mbegu na kuzitangaza kwa wakulima wote wanaolima alizeti kwenye ukanda wa Mbeya na Tanzania nzima. Sisi tunafanya kazi na MDT kwenye ile nani inayoitwa Public Private Partnership. AMDT wanatuwezesha sisi kutupatia fandi kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mbegu, na toka tufanye kazi na MDT tumeweza kuongeza uzalishaji wa mbegu kwa zaidi ya 100%. Na katika kufanya kazi na MDT pia tunafanya kazi pia na makampuni ya mbegu mawili, ambayo hayo makampuni ya mbegu yanatusaidia zaidi katika kuziongeza mbegu zetu tunazozalisha na kuzifikisha kwa wakulima. Kwa kufanya hivyo tunaweza kufikisha hizi mbegu kwa wakulima wengi zaidi kuliko ambavyo tusingekuwa tunashirikiana MDT pamoja na haya makampuni ya mbegu mengine. Tusingeweza kuwafikia wakulima wengi zaidi kama tunaweza kuwafikia sasa. Asanteni sana.
Mimi naitwa Idi Kapiteni, ni meneja uzalishaji wa kampuni ya Highland Seed Growers Limited iliyoko hapa Mbeya. Na zao letu tuliokuja nalo hapa kwenye banda la AMDT ni alizeti aina ya Record, na tumezalisha kuanzia mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, ambapo tukishirikiana na TARI pamoja na wenzetu wa AMDT wameweza kutusaidia kipesa ili kuweza kulima na hao wakulima ambao tunalima nao kwenye mkataba. Kwa hiyo tumeweza kuongeza kiwango chetu cha uzalishaji kutoka tani 20 mpaka sasa hivi tunategemea kufika tani 50 za mbegu bora za alizeti. Na madhumuni yetu ni kuwezesha wakulima wapate mbegu bora nyingi zaidi ambazo Watapata kwa bei nafuu. Kwa mfano hapa kilo moja ni shilingi 5,000 tu. Na sisi kama Highland Seed Growers Limited tumefaidika sana na mradi wa AMDT kwa sababu tumeongeza hicho kiwango, na wakulima vile vile wameweza kupata mafunzo ya uzalishaji huo. Na tuko SIDO makao makuu Mbeya, ndani mle utatukuta tuna kiwanda na tuna ofisi yetu. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Rwans Regasila kutoka Rima Africa Company Limited. Sisi ni wazalishaji na wasambazaji wa mbegu bora za karanga, alizeti, maharage na muhogo. Lakini kupitia AMDT tupo na mbegu bora ya alizeti aina ya Record. Lima Africa kama Lima Africa ni kampuni inayomilikiwa na kuendeshwa na vijana. Sisi hapa Nane Nane tumefanikiwa kufika na mbegu bora ya alizeti aina ya Record ambayo tumekuja kuipromote na kuisambaza kwa wakulima ili waweze kuzalisha kwa tija na waweze kupata faida. Tunawashukuru AMDT kwa namna walivyoweza kutusaidia kupata ruzuku ya kuweza kuzalisha kwa tija na kuzalisha mbegu kwa wingi ili ziweze kuwafikia wakulima kutokana na uhitaji wa mafuta uliopo hapa nchini. Sisi tunapatikana Tabora, maeneo ya Nane Nane, Ipuli Nane Nane.
Kitu kizuri kuhusu hizi mbegu za hawa wadau wa AMDT, unaziona kabisa zina ile alama lebo ya ubora wa TOSCI, wala haulizi chochote, na mpaka ile batch number unaiona. Safi sana, kazi nzuri. Hawa jamaa wa AMDT wanafanya kazi nzuri sana. Kule mliona wale wadau wote walikuwa ni wanaume, lakini pia sasa hapa kuna wadau wanawake. Ukimwezesha mwanamke na kumjengea uwezo, umeiwezesha familia, umeliwezesha taifa. Tuna wadada mbele yangu hapa nawaona wana smile vizuri sana, wana product zao. Dada, jitambulishe jina, utuambie we ni nani, hapa umetuletea nini, AMDT imekusaidiaje?
Kwa majina ninaitwa Catherine Akona, nimetoka Manyara. Mimi nina bidhaa ya maharage lishe na mahindi lishe, na kwa kuwezeshwa MADT imetuwezesha kwanza kutupa mafunzo ambayo imetupa mwezi wa 6 tarehe 1 hadi tarehe 3. Baadaye tukawezeshwa kushiriki tena kwenye Sabasaba, na sasa tupo kwenye Nane Nane tena. Tunaendelea kutangaza bidhaa zetu za mahindi lishe na maharage lishe, na baada ya Nane Nane sisi tutapatikana kwa wateja watakaoendelea kuchukua bidhaa kwetu, tunatoa business card na vipeperushi. Na MADT imetuwezesha kwa asilimia kubwa sana. Hata sasa hapa tulipo ni MADT ambayo inatuwezesha kututunza mazingira haya ya Nane Nane. Asante.
Dada, jitambulishe jina.
Kwa majina naitwa Mosi Hassani Nyale. Mimi ni mwakilishi wa kampuni ya Macfood. Tunapatikana Mwenge, Dar es Salaam. Sisi kwa ufupi ni wazalishaji na waandaaji wa bidhaa zinazozalishwa na zao la mbaazi. Hii yote fursa tumeipata kutokana na nguvu za AMDT. Wametuwezesha sisi wanawake kujipata mafunzo ya kuongeza uthamani kwenye zao fulani. Kama mwenzangu hapa jirani kajitambulisha kwamba yeye anaongeza thamani kwenye zao la maharage, anaandaa hapo unga lishe wa maharage. Mimi naongeza thamani kwenye zao la unga wa mbaazi ambalo mkulima analilima, mimi napata kuchukua na kuanza kufanya kuandaa unga wake. Naandaa unga wake huo naandaa kwa kupika mapishi yaliyo karibia 20, yanapatikana kwenye hichi kitabu. Kuna unga wa mbaazi ambao unaandaa biskuti za mbaazi, ambao unaandaa keki ya mbaazi, ambao unaandaa bagia za mbaazi, unaandaa sambusa za mbaazi, unaandaa biriani ya mbaazi kwa mapishi hayo. MDT imetusapoti tangu Sabasaba, imetupa nguvu ya kupata mafunzo haya, ikatuinua tena kupitia Sabasaba. Tumeweza kutangaza soko hili la zao la mbaazi kupitia nguvu ya MDT. Wametuwezesha hapo tukafanya biashara vizuri, tukapata masoko. Pia tumekuja pia Nane Nane wametuwezesha kwa nguvu ile ile. Tunawashukuru sana na karibuni pia kwa ajili ya bidhaa zetu za unga bora wa mbaazi.
Tunaye mkurugenzi hapa, atajitambulisha jina na kutupa mrejesho, kwa sababu leo ndio siku ya mwisho ya Nane Nane, kuhusiana na ushiriki wenu na mna nini makubwa ambayo AMDT mnaendelea kuyafanya.
Asante sana mtangazaji Pascal Mayalla. Mimi naitwa Charles Ogutu, ni mtendaji mkuu wa taasisi ya AMDT.
Kama taasisi mwaka huu kwa kweli tumeona Nane Nane imefana sana Mbeya, na tumepokea watu wengi ambao wanataka kujua nini tunachokifanya. Kama taasisi kwa kweli mwaka huu tulijipanga vizuri, tumeleta wadau na wameonyesha ni nini ambacho wanakifanya, na sisi pia tumeweza kuonyesha ni namna gani tunavyoshirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo taasisi za umma, wakiwemo sekta binafsi na taasisi zingine ili kuendeleza na kuboresha mifumo ya masoko. Sasa mwaka huu tumekuja pia kwa namna nyingine. Moja kati ya jambo ambalo tumekuwa tukiwaambia watazamaji na watu wote waliokuja hapa ni mfumo mpya ambao tunataka tuianzishe. Kwa maana hiyo ni mfumo wa kilimo, mfumo wa huduma za umwagiliaji. Huu ni mfumo ambao utakuwa ni mpya, tunaifanyia kazi sasa hivi, na mkulima hata yule ambaye yuko mbali na chanzo cha maji, kwa mara ya kwanza ataweza kupata huduma ya umwagiliaji kama huduma, ataweza kuilipia, na itakuwa ni huduma ambayo itawasaidia sana wakulima wadogo, ili umwagiliaji usiwe tu kwa wakulima wakubwa au wale ambao wako kwenye skimu maalum. Kwa hiyo ni huduma mpya ambao wakulima wengi wataweza kunufaika nazo.
Na kwa maneno hayo jamani, lazima tukubaliane kiukweli, AMDT wanafanya kazi nzuri, na tuipongeze pia serikali yetu chini ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya uwezeshaji mpaka taasisi kama hii AMDT wako hapa na wanawasaidia Watanzania. Tuendelee na Nane Nane na PPRA, ikiwa hiki ni kipindi cha mwisho leo ambao ni Nane Nane tarehe 8 mwezi wa 8.